Simon alikataa kazi ya kumuua Madam Lucy pamoja na kiasi kikubwa cha fedha alichowekewa. Mwanaume aliyempa kazi hiyo akamsikitikia na kushuka kutoka kwenye gari akimwambia amechagua kifo badala ya utajiri. Kisha ndani ya gari aliingia mtu mwingine. Aliingia mwanaume ambaye ameufunika uso wake na mwili wote. Mwanaume huyo hakumtazama Simon. Alipaza tu sauti kwa dereva na kumwambia walipeleke gari katika gofu maalum na mauaji. Dereva aliitikia ameelewa. Gari ikazidisha kasi, ikikata kona za mitaa ambayo Simon hakuweza kuifahamu kwa wepesi, hata walipofika kwenye eneo lenye kutisha lililojaa ukimya wa kuogopesha. Yule mtu aliyevaa maski alimtoa Simon ndani ya gari na kumsukuma aende kule alipokuwa amepakusudia. Lakini punde ikaanza kusikika sauti ya pikipiki ikikaribia maeneo hayo. Jamaa mwenye maski alianza kutafuta kuona ni nani, kwa sababu hakuna maelewano baina yake na yeyote kufika eneo hilo.
Rons Company Limited ni mabingwa wa kukodisha magari nchini. Wanakodisha magari ya aina zote, kuanzia madogo kabisa mpaka makubwa, kwa ajili ya harusi, misiba na mitoko ya hapa na pale. Gharama zao ni nafuu sana. Ukihitaji huduma zao, hapo chini katika caption nimeweka namba za simu na kuitag akaunti yao pia. Rons Company Limited, tuchague kwa usafiri bora.
Hakuwa mwingine bali ni Madam Lucy. Madam Lucy alikuwa juu ya pikipiki huku akiendesha kwa kasi. Alikwenda akafunga breki mbele yao na kunyanyua tairi. Akaruka teke moja kali sana na kumfikia yule bwana mwenye maski usoni. Jamaa akatupwa kule, hakusubiriwa aamke, alifuatwa na kunyongwa pale pale. Kisha Simon akatakiwa apande pikipiki na haraka waondoke eneo hilo. Baniani mbaya kiatu chake dawa, Simon alinatia pikipiki na wawili hao wakapotea mapema eneo la tukio. Walikwenda moja kwa moja mpaka eneo la kando kidogo ya mji. Lilikuwa ni eneo lenye nyumba nyingi za kukodishwa. Ni nyumba ambazo kila mmoja inajitegemea, hakuna mwingiliano wa majirani wala nini. Lucy alimkaribisha Simon na kumweleza kuwa amelichukua eneo hilo kupitia mtandao. Hapo kodi analipa kupitia mtandao na hata wapangaji hawajuani. Hivyo ni salama kwake, kwani kila mkazi hashughuliki na ya mwenzake. Simon hakutaka maelezo hayo, alitaka